Ya kuwa na bendi na faida ya kuandikwa, ni ipi inakuwa ni rahisi zaidi ama ni ipi inaleta income zaidi?
Ya kuandikwa, kuandikwa ndio vipi?
Eh, umeajiriwa.
Yaani kuajiriwa.
Mhm.
Yaani ipi no, hebu rudia.
Faida ya kuajiriwa, kwa mfano kama vile ulivyokuwa Jahazi, ulipokuwa Jahazi kwa ufupi, ulipokuwa Jahazi na ulipokuwa sasa hivi upo na bendi yako, ni ipi ilikuwa inakupa pesa zaidi?
Eh. Ah, Jahazi.
Jahazi ilikuwa inakupa pesa zaidi.
Yeah.
Okay. Na pengine kuna mpango wowote wa kurudisha Jahazi?
Sifikiri.
Murudishane nyinyi wasanii wale wakali kabisa wa Jahazi, murudishane namna hii, msimamishe Jahazi. Naweza?
Ah, hiyo mpaka kiama.
Subhanallah.
Sidhani. Kwa sababu gani?
Okay.
Unajua Madikodiko, unajua unapoanzisha kitu cha kwako wewe kama wewe ndo unajua siri ya kitu ulichokianzisha, alafu tena wewe huyo huyo unakuja vup, unabadilika, tuna change ghafla tena hadi unakiombea dua kile kitu kisiwepo tena, yani kife.
Ehe. Ehe. Mhm. Mm. Subhanallah.
Unajua wewe unafikiri hapa kuna kitu kinaweza kikaendelea hapa?
Kwa hiyo Jahazi mwenyewe mzee ndo kaivunja.
Haitaki, mzee hataki, kwa sababu ukipiga inaonekana bado ni yeye anahusika, kwa sababu haitokaa hivi hivi.
Mm. Ndio.
Jahazi lazima itatokea itunge nyimbo mpya.
Ndio.
Nani anatunga nyimbo?
Mtunzi ni yeye.
Ikisikika nyimbo ataamua katunga mzee, kwa sababu hapo yenyewe nyimbo za bendi yangu tu watu wanasema hapana, hajaandika mtu fulani, kaandika mzee Yusufu.
Mhm. Mhm. Mm.
Yani bado watu wana ule uvuguvugu ule jamaa, yani washamkalili mzee ni mtu wa kuandika nyimbo za aina hii.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ile bendi ikiendelea kufanya kazi, ina maana bado mzee anaonekana yuko nyuma, afu na ile inamstress, inamuumiza kichwa.
Ndio.
Yani kiufupi mwenyewe akaniombea dua ife kabisa, isitokee, isifanye chochote.
Mm.
Ndio maana mpaka leo hata aje nani pale, nakwambiaje, hii dunia nipo mimi kwenye hii ardhi, hata aje nani pale Jahazi, hai sijui aje aseme Jahazi anaifufua,
Na ndo ikafa. Mm. Mm. Mm.
nampa siku moja ya pili huyo hakuna, ila iwezi mwenyewe haitaki, mwenye kashahiji hataki, kaamua kumrudia Mungu wake.
Anakwenda. Mhm.
Wewe ung'ang'anie tena kitu utaka kufia ndani ya vitu vingine mwenyewe.
Na bado mna mawasiliano mazuri?
Binafsi mimi nawasiliana naye, mshukuru Mungu, tunawasiliana kikawaida, kusalimiana kama familia, kwa sababu sio kwa sababu sheti ndio eti mimi mwanamuziki nisiwasiliane naye.
Mm. Una mawasiliano. Mhm. Okay.
Hapana, tunaongea vizuri na sometimes hata akiona matatizo kwake tunakwenda Chanika.
Mhm. Mhm. Haya, Haji, tupo na maneja pia hapa. Huyu alikuwa maneja wa Jahazi,
Yes, of course.
sio?
Yeah.
Alikuwa maneja wa Jahazi, anaitwa Haji Mabovu, na alikuwa ni na sasa hivi sio alikuwa na sasa hivi ndio maneja wa First Class Modern.
First Class Modern Taarab.
Yeah. Vipi mambo?
Ah, mambo poa.
Inakuwaje?
Safi tu, sijui nyinyi hapa Mombasa.
Alhamdulillah, sitoshukuru jua kali.
Namshukuru Mungu siku ile mvua zinanyesha balaa.
Amemvua, poleni.
Yeah, asanteni sana.
Karibu sana ndani ya Radio Kaya.
Nashukuru, karibu pia na wewe ndani ya First Class Modern Taarab.
Mimi mbona nilijaza jaza mapema tu kitambo.
Nakumbuka.
Eh. Okay. Naona Jahazi iliposambaratika umemshika mkono zaidi Prince Amigo ambaye sasa hivi tutamtawaza awe mfalme Amigo, sio?
Yani kweli, yani kweli.
Mi mbona namtawaza tu,
Sisi
Unafanyaje?
mi
Badi ngoja.
tumeshamtawaza.
nimeshakutawaza eh, mbona
Hutaki kutawazwa?
Badilisha Kiswahili.
eh.
Badilisha Kiswahili.
Mi nimekutawaza wewe ndo mfalme eh.
Ndo mfalme.
Badilisha Kiswahili.
Nabalishaje?
Tusemeje?
Tubalishe kina
Kwa hiyo umenitawaza
Tubadilishie Kiswahili.
mimi nimekutawaza kama Madikodiko na kutawaza kama mfalme.
Ufalme.
Yeah. Hebu sema nakosea wapi kwa mfano? Nimekosea wapi?
Kiswahili.
Ah, angalia huyu. Okay, nimekosea wapi? Haji, nimekosea wapi?
Ah, iko sawa, Kiswahili ndo hicho hicho.
Ama kutawaza manake nini?
Nimekubali kutawazwa.
Kutawaza manake nini? Sio kutawaza huku bwana. Kukutawaza ya kinani, yani kukupa ufalme. We vipi wewe?
Kukupa cheo.
Umerogwa eh. Mi nishamtawaza huyu kijana wangu.
Kapita, mtu wa peponi hana shida.
Ana shida huyu mtu wa peponi. Niambie ilikuwaje mbona wasanii wengi wapo wengi tu ambao walikuwa Jahazi, lakini ukaamua kumshika mkono Prince Mfalme Amigo?
Mimi nahisi labda combination yetu ilikuwa tangu Jahazi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi katika Jahazi Nilikuwa ni manager ambaye nilikuwa manager wa bendi na vile vile nilikuwa private, yani kwenye kazi za mfalme kama mfalme, kwa sababu alikuwa na kazi zake mwenyewe binafsi.
Mhm. Ndio. Wa mzee, ndio.
Lakini huyu amekuwa ni mtu wangu wa karibu kwa sababu ni watu ambao tumeshabihiana. Of course siwezi kusema tabia zetu zinafanana kwa sababu kila mtu ana malezi yake.
Ndio.
Lakini ni watu ambao kwenye kazi unaona tulikuwa ni watu ambao tunasikilizana. Kwa hiyo mimi napenda mtu ambaye nikimwambia jambo anisikilize. Lakini mimi mtu mjuaji, kwa sababu labda of course ana jina lake tu, nifanye naye kazi, mimi mtu wa design hiyo siwezi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu tunasikilizana na yeye ananisikiliza, basi tunasonga mbele.
Okay. Na sasa hivi mambo ya mzee Yusuf ama kazi za mzee bado unamfanyia?
Mzee sasa hivi amehama kutoka upande wa naniliu wa muziki ya taarabu, sasa hivi ana binafsi.
No, kazi zake private bado unamfanyia?
Hapana.
Bado. Haufanyi?
Hapana, sifanyi naye.
Kwa nini amekutoa kabisa kabisa?
Ila nilikuwa nafanya na mkewe Leila.
Kwa nini amekutoa kabisa kabisa?
Mimi nahisi sasa upande ule sasa nakuwa na
No, si ana biashara zake zile za vifaa vya ujenzi nini nini.
Sasa kule kuna mtu tayari alikuwepo.
Okay.
Kwa kule kuna management ambayo ilikuwepo tayari.
Ehe.
Kwa hiyo na yeye ndo mkurugenzi. Kwa baada ya kuacha huku alivyorudi kule management ipo.
Kwa hiyo ni Prince Amigo peke yake, ana Leila?
Ni naye alikuwa Prince Amigo, Leila na wasanii wa Bongo Flava kina Dayna Nyange wanafanya nao kazi, na wasanii wengine wanafanya nao lakini sio official.
Ndio.
Like support tu.
Okay.
Yeah.
Kisha pale ndani ya First Class tuseme, yani kuna uzito gani ambao yani umeuweka ndani ya ile First Class?
Naam. Uzito uliokuwa pale mimi naona ni hamna uzito mimi niseme, kwa sababu kila mtu aliyekuwa pale anaelewa jukumu lake. Kwa sababu wasanii wengi waliokuwa pale wametoka Jahazi Modern Taarab.
Ndio.
Wengine wametoka kwenye bendi nyingine lakini pia walipita, kwa hiyo wanajua ni kitu gani wanakifanya. Umeona? Kwa hivyo kikubwa mimi ni kuna niliu tu kutengeneza brand ya bendi, basi tuingize hela.
Kwa hiyo ni katika bendi za taarabu ni First Class peke yake ndo naisimamia.
First Class basi.
Na hawa wasanii?
Wasanii wengine nafanya nao lakini sio kama ni official, kama nipo nao wakiwa na jambo limewakwama nawasaidia.
Okay, kwa hiyo msanii mkubwa zaidi ya Prince Amigo, zaidi ya Mfalme Amigo ni msanii gani mwingine ambao una manage? Mkubwa labda ya ambaye anatajika wa Bongo Flava, Dayna Nyange.
Mkubwa wa Bongo Flava au taarabu, Daina Nyange, nafanya naye.
Okay, na mwingine?
Shebilavu.
Shebilavu, lakini sasa wengine bado hawaja, sijajua kama Mombasa wako na niliu hivyo.
Hawajakuwa.
Lakini na wasanii ambao pia na niliu na support kazi zao, ambao labda zikitoka support hata kina Diamond, umeona.
Na amani.
Ukiwa na kazi, umeona. Pigiwa simu labda na Tale kuna 1 2 3 hivi. Yani hiyo.
Okay, mimi nimefurahi leo kwa sababu sijapata kukuhoji, yani ukija huo upo juu juu unakimbia sana maiki.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini leo kidogo nimekupata alhamdulillah.
Inabidi na huu mtawaze umeneja rasmi.
Ni mtawaze.
Meneja hatawazwi kwa sababu meneja anasaidia wengi.
Mtawaze awe meneja rasmi.
Maneja wa nani?
Natakiwa utawaze na wewe hapa.
Meneja wa Amigo
Mtawaze.
Si nishamtawaza zamani.
Leo kama ulivyonitawaza mimi humu ndani, naye mtawaze humu ndani.
tayari.